Katika nasaha zetu za Ijumaa tunakumbushana kuhusu jambo la kutodhulumiana kama Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi ya kwamba tuiogope dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu dua hiyo ya yule uliyemdhulumu baina yake na Allah haina pazia. Ni jambo ambalo wengi tunaona simple. Unamdhulumu mtu mali yake, unamdhulumu mtu kwa kile chochote ambacho kwamba ni chake, ama pengine unamvunjia heshima yake kwa mambo ambayo kwamba ni ya urongo, ni kwamba umemdhulumu mtu kama yule. Na hii dhulma Waislamu kwa Allah haina pazia. Atakaponyanyua mikono kwa Allah akasema, ya Rabbi, mtu fulani mimi amenidhulumu, dua kama ile haina pazia baina yake yeye na Allah tabaraka wa taala. Ni jambo ambalo kwamba Waislamu lazima tuangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu Ibnul Qayyim ameeleza katika maneno yake kwamba Allah tabaraka wa taala haipi rehma, Allah tabaraka wa taala haipi rehma nchi ambayo kwamba ni ya Waislamu lakini ni madhalim, na Allah tabaraka wa taala huenda akairehemu nchi ambayo kwamba ni ya makafiri, walau kanat kafiran, hata kama ni makafiri lakini kuna adala baina yao. Watu kama wale kwa Allah tabaraka wa taala huenda wakapata rehma zake kuliko wawe Waislamu na kisha wawe wanadhulumiana. Jambo la kudhulumu, Allah mwenyewe anatuambia inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, yeye mwenyewe hamdhulumu mtu kitu chochote. Wewe mbona umdhulumu Muislamu mwenzako? Wewe mbona umdhulumu mkeo? Ama mke mbona umdhulumu mumeo? Jambo la kumkasirisha mumeo, ewe mwanamke wa Kiislamu, au jambo la wewe mwanamume wa Kiislamu kumpiga mkeo bila ya sababu, pia ni katika dhulma. Au mwanamke wa Kiislamu kumkataza mumewe tendo lake la ndoa, pia ni katika dhulma. Dhulma Waislamu ni mlango ambao kwamba unahitaji kuingiliwa kwa kina. Tuangalie kwa kina vigezo ni vipi na ni sampuli gani na gani, kwa sababu huenda tukafanya matendo lakini haya matendo yakawa kwa Allah yanaenda patupo kwa sababu ya kudhulumu. Dhulma ni mbaya, dhulma inapoteza na ni giza, dhulumati yaumul qiyama, ya kwamba ni giza siku ya Kiyama. Tusije tukafika kwa Allah tukawa hatuna kitu, tuko sufrul yadain. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.